Hangaika na huo ujauzito. Tunauza, kuna hizi pombe za Wanzuki, mimi natengeneza, Wamasai wanakuja pale wanakunywa hizo pombe. Biashara kule kwenye mashamba yamejaa mboga mboga, watu wanakuja pale, nahangaika, lakini hata sentano ikawa ni shida, ikawa ni changamoto, yani hata kuchana nywele ikawa shida, hata nguo ya kwendea kliniki ikawa shida, ikawa na dela moja, yani ikienda ni hiyo hiyo kauka ni kuvaa dela moja, yani kwa kumlazimisha. Mimi kutokana na akili za utoto nikasema hawezi kufanya kitendo kama hicho kunisaliti mimi na zile shida tulizokuwa tunapitia, tunakula mahindi ya kukaanga, tunalalia mahindi, muda mwingine tunalala kabisa bila hata chakula yoyote. Hawezi kunisaliti. Mwanangu alilia sana na mimi nilijisikia vibaya sana. Baada ya kupata mimba, mimba imefikia miezi 4, Baba John akaachishwa kazi. Hapo tumeletewa mahindi kutoka nyumbani, lakini hata pesa ya kusagia yale mahindi ikawa ni shida. Kwa hiyo yale mahindi yaliyokuwa tumeletewa kule ndani tusage unga ili tusaidie, ile mahindi ndio ilikuwa ya kukaanga, sisi tunachukua na uji wa chumvi ndio ilikuwa chakula yangu. Kali hapo Joni babake analala hapo, yuko pale analala naye anaamka naye, lakini hata kuchukua nguo ya mtoto kufua inakuwa ni shida. Kweli hiyo siku nikaenda kuchukua zile nguo za Joni nikazifua, yani nyeupe zenye rangi nyeupe, nikaweka na dawa ya madoa ili zifanyaje, ziweze kung'aa, maanake nguo zilikuwa hazieleweki. Kweli nikazifua, nilizozifua sasa nikaanza kumsafirisha, nikamwambia tangulia, mimi nitakuja nyuma. Ukakubali. Nikamkuta yule kaka, mimi hapa tayari Dar es Salaam nimefungia chumba changu, nina kila kitu fulu, lakini nimefunga chumba changu. Nimemkuta yule kaka ni yuko zilo kabisa, analala chini, tunalala kwenye turubai. Tumeenda mashambani huko heka 2 tunalima kwa mkono, hamna trekta. Yule kaka nimemkuta hana hata pesa, lakini yule mwanaume kumbe tayari tunatoka hapa mimi na yeye tayari niko na mimba, tunaenda sokoni pale nauza zile nyanya, niko na ujauzito tayari, tumefunga, tunafunga mahesabu. Tukishafunga mahesabu, mimi sihesabu hela, anatoka pale anakwambia nisubiri, anaenda kuhesabu na yule mwanamke ambaye ameachana naye. Tulikuwa tunakaa wote pamoja hapa.
Ilikuweje mpaka ukaingia kwenye mahusiano
Baada ya kufanya kazi za zile kwa yule mama miaka yote ile, nilitamani kuishi na mtu kwa sababu mimi ni mwanamke. Kwa sababu hicho kipindi chote nilivyokuwa naishi, watu wengi walikuwa wanajua labda mimi nafanya ujana au natoa mimba au nakataa wanaume. Lakini sio kama nilikuwa nakataa wanaume, nilikuwa nafanya zile kazi kwa sababu ya kusaidia wazazi. Lakini baadaye ikaja kufikia muda nahitaji kuwa na mtoto, nahitaji kuwa na mwanaume. Baadaye 2010 ndo nikapata huyo mwanaume anaitwa Baba John. Lakini baada ya kuacha kazi.
baada ya kuacha kazi?
Baada ya kumpata Baba John kweli tuliishi, lakini kama mke na mume. Baada ya kuishi naye miezi kadhaa nikapata mimba. Baada ya kupata mimba, mimba imefikia miezi 4, Baba John akaachishwa kazi. Hapo tuko kwenye nyumba za kupanga. Baada ya kuachishwa kazi, ikaja kufikia kodi ya nyumba imeisha. Kodi imeisha, la hela ya chakula pia ikawa shida. Hapo tumeletewa mahindi kutoka nyumbani, lakini hata pesa ya kusagia yale mahindi ikawa ni shida. Kwa hiyo yale mahindi yaliyokuwa tumeletewa kule ndani tusage unga ili tusaidie, ile mahindi ndio ilikuwa ya kukaanga, sisi tunachukua na uji wa chumvi ndio ilikuwa chakula yangu. Ikaenda ile hali mpaka miezi 7 tukafukuzwa kwenye ile nyumba. Inatakiwa sasa tutoke kwenye ile nyumba tuhamie kwa shangazi yake. Lakini baada ya kuhamia kwa shangazi yake ilikuwa ni changamoto pia. Shangazi yake hana nyumba hapa Dar es Salaam, ni nyumba za kupanga, na yeye pia ana watoto na wajukuu. Kwa hiyo tukahamia pale tukawa kama group. Tukaendelea kuishi yale maisha yakawa ni magumu sana. Ikafikia miezi 8 nikamwambia sasa hapa inatakiwa niende kijijini nikajifungue. Kweli wakaniambia basi ni bora uende kule, lakini ikashindikana, hata pesa ya nauli kutoka hapa Dar es Salaam kwenda kijijini ikawa ni shida. Nikatumiwa nauli, nikapigia simu mama, mimi nahitaji kurudi na hali ngumu sana. Kweli mama yangu akamwambia dada aje kunichukua kwa sababu mimba imeshakuwa kubwa, nisingeweza kutoka Dar es Salaam mwenyewe mpaka kurudi kijijini. Kwa hiyo dada yangu akatoka kule kijijini na kuja kunichukua na kunipeleka kijijini. Kunipeleka kijijini kweli nikakaa kama wiki moja, na yule mwanaume akarudi kwetu kuja kunitazama. Akasema mimi kwa sababu sina kazi, nimeambiwa na shangazi nije nikutazame, niangalie hali yako itakavyokuwa mpaka utakapojifungua. Kweli yule baba alikaa kama wiki moja, lakini sikuweza kujifungua, siku zilipitiliza kidogo.
Kwa hiyo yeye akatoka kama wiki moja kutoka kule kijijini akaja Dar es Salaam. Alipotoka Dar es Salaam akakaa kama wiki moja kwenda Mwanza, akasema nimepata kazi Mwanza. Baada ya kwenda Mwanza, yule baba siku ambayo yuko kwenye basi na mimi ndo nikajifungua huko nyuma. Tukampigia simu, alifurahi sana, akasema nashukuru sana kama amejifungua. Kweli tukamwambia endelea na safari, lakini alipofika Mwanza mwezi wa kwanza alipoanza ile kazi, kweli akawa anatuma matumizi. Ikapita kama miezi 4, lakini ikawa changamoto. Ilipofika miezi 4 ikawa changamoto sana. Hiyo siku moja akasema nitakutumia 70,000 uje Mwanza. Nilifurahi sana. Kweli akatuma ile pesa na nikaipata. Nilivyoipata hiyo siku naenda kukata tiketi, lakini Baba John ikawa ni shida simu zake. Anasema mara yuko Tanga, mara yuko Dar es Salaam, mara ikawa haieleweki. Mwisho wa siku simu ikawa haipatikani. Hapo nishakata tiketi ya kwenda Mwanza, lakini ikashindikana, inabidi nirudi nyumbani nikae. Kwa hiyo tangu hicho kipindi nikawa nikipiga simu, ukipokea ile simu ya Baba John anapokea mwanamke. Mimi nikawa nashangaa. Hapo naenda kupiga simu kibandani kwa yule kaka. Anasema Erika, lakini huyu mume wako namuona kama ni mjanja mjanja fulani. Mimi kutokana na akili za utoto nikasema hawezi kufanya kitendo kama hicho kunisaliti mimi na zile shida tulizokuwa tunapitia, tunakula mahindi ya kukaanga, tunalalia mahindi, muda mwingine tunalala kabisa bila hata chakula yoyote. Hawezi kunisaliti. Yule kaka akasema haina shida. Yule kaka alikuwa hataki kuniambia ukweli kwa sababu alijua nitaumia sana. Basi ikaenda hivyo ikaenda hivyo, akawa anapokea yule mwanamke, nikipiga simu anapokea mwanamke, anasema mimi ndo mke wake. Wewe kwani ni nani? Nikamwambia mimi ni Mama John ambaye ni mwanamke aliniacha Dar es Salaam nina ujauzito. Kama hajakwambia huyo Baba John, basi mimi ni Mama John na sasa hivi nina mtoto anaitwa John. Hata hilo jina la John manake ametoa huyo mwanaume. Akasema usimsumbue mume wangu, wewe ulishamkataa huyu mwanaume, sijui ni maneno yakawa hivyo. Basi tangu hicho kipindi ikawa ni changamoto, hakuna cha Baba John, hakuna cha simu, hakuna cha matumizi wala nini, mpaka mtoto amefika miaka 3. Ilipofika miaka 3, kwanza kabla ya miaka 3, miaka 2 nikamwachisha ziwa John. Nikasema mama, naomba ukae na mwanangu John, mimi niende wapi? Dar es Salaam kupambana. Hii hali imekuwa ni shida sana ya kijijini. Kweli mama yangu alikubali kukaa na John, mimi nikaja Dar es Salaam kupambana. Nikapambana kama mwaka mmoja. Nilipofika mwaka mmoja kweli nikapambana na kazi, nikawa napika chakula mama ntilie, nikapanga chumba. Nilipopanga chumba nikamwambia mama na John, naomba mje Dar es Salaam mje kupumzika. Kweli mama yangu na John wakaja Dar es Salaam, mtoto wangu. Walivyokuja ile miaka 3 nikakutana na shangazi yake na baba John, ananiambia mama John, baba John anarudi kutoka Mwanza. Nikasema afadhali baba John anarudi amuone mtoto wake, kwa sababu sasa ni miaka 3 John hamjui baba yake, hata baba John hamjui mtoto. Itakuwa vizuri sana. Kweli hiyo siku naenda kwa shangazi namkuta baba John, nimemkuta amechoka sana. Nilishikwa na simanzi, nikasema ni nini tena kimemkuta baba John? Mbona alikuwa sio hivi? Yaani kwenye mawazo yangu nikajua labda tayari ameshaathirika. Lakini pale wakanificha, hawajaweza kuniambia tukio alilolipata baba John, ambaye kuna dada yake amechangia baba mmoja, ndo akaniambia, je, wifi, unapotoka hapo kwa shangazi naomba upitie kwangu nikueleze. Kweli nilipotoka pale kwa shangazi nikaenda kwa wifi, akaniambiaje, nataka kukueleza yule mwanaume amekuja, lakini usidanganyike wala asikwambie mtu yoyote urudane na baba John. Nikamwambia kwa nini? Akasema baba John alikuwa anaishi na mwanamke, lakini yule mwanamke tayari Mungu hajapenda aishi hapa duniani, ameshamchukua. Kwa hiyo ametoka kule, sasa hivi anataka kukubembeleza wewe uishi naye. Nikasema hata hivyo, hata kama sio hivyo, mimi siko tayari kuishi na baba John, lakini kama mtoto niko tayari kufanyaje aweze kuishi naye. Kweli nikarudi kwa shangazi. Nilivyoenda kwa shangazi, shangazi hajaweza kuniambia chochote. Alichoniambia shangazi akasema, mama John nakuomba, baba John amerudi Mwanza, kwa hiyo kwa sababu mwenzio amepata matatizo kule Mwanza, mrudiane mlee mtoto. Nikamwambia shangazi, siwezi kurudiana na baba John kwa sababu kile chumba ninachoishi hujui nani kanilipia. Na baba John aliniacha miaka 3. Na isitoshe shangazi, umenificha madhaifu ya baba John, kumbe alikuwa na mwanamke, mbona hujaniambia? Kwa nini niishi naye wakati ana mwanamke? Ho, shangazi alikuwa hana cha kuongea. Kwa hiyo ikawa hivyo. Basi baada ya hapo mimi nikawa naishi na maisha yangu. Nilikuwa naishi na maisha yangu, baada ya miaka 5 wakasema tunamhitaji John, tumsomeshe tukusaidie, kwa sababu mama John hawezi ukalea, hiyo ni damu yetu, tunahitaji tu umlete huku Dar es Salaam ufanyeje asome. Hiyo siku namleta John, nakumbuka hapo tayari sasa nimeshashika ujauzito wa pili, niko na huyo mtoto mwingine sasa.
Kwa ulikuja ulipata jamaa mwingine.
Miaka tayari nina mtoto mwingine sasa. Hapo tayari na mtoto, niko kijijini sasa hapo tayari. Baada kutoka hapa nikaenda kijijini kama miaka 5, nikabeba ujauzito mwingine. John ana miaka 5 tayari nishapata mdogo wake. Hapo kwa mwanaume mwingine.
Baadaye nilipopata zile taarifa nikasema haina shida kwa sababu John yuko huku kijijini, bora asome mjini, ngoja nimpeleke. Lakini nilivyomleta hapa, nakumbuka hiyo siku tulikutana na ndugu zake wote pale. Baba John anaambiwa huyu ni mtoto wako, inatakiwa umsomee. Akasema huyo sio mtoto wangu. Kweli nilijisikia vibaya sana, hata John alilia sana hiyo siku. Mwanangu alilia sana na mimi nilijisikia vibaya sana. Lakini kulikuwepo na wadogo zake na yule baba John na yule shangazi alikuwepo, akasema acha kulia, sisi tutamsomesha John kwa sababu ni damu yetu. Kweli nilikubali. Kweli nilikubali. Nilimwacha pale. Nilipomwacha pale mimi tayari kwa yule mwanaume mwingine ikawa na pia changamoto za maisha tena yani vurugu kuliko hata kuwa baba John. Kwa hiyo nikawa maisha yani magumu kumchukua John, napenda, lakini nikasema bora abaki Dar es Salaam afanyeje? Asome apate elimu. Kijijini kule elimu zenyewe ni shida. Basi nilivyomwacha pale kweli akawa anasoma. Sasa baada ya kusoma nikawa nakuja kwa wakati kumwangalia John. Lakini nikiwa nikija kumwangalia John pale wakati nataka kuondoka, yani mtoto analia sana. Sasa mimi nasema unalia nini? Wewe si utulie hapa usome. Hata ukinililia mimi inakuwa ni shida. Kumbe mtoto kulikuwa na changamoto anazozipitia, lakini kwa sababu alikuwa ni mdogo alikuwa hasemi. Sasa mimi nilikuwa najua tu kwa sababu ya utoto analia, nikawa namuacha. Sasa alipofika darasa la pili nikamwambia John, sasa tayari niko kwa yule mama yangu, yule bosi yule. Baada ya changamoto ya yule mwanaume mwingine kule kijijini, tayari tumeshatengana tengana, tayari na mtoto mwingine, lakini niko kwa yule bosi ambaye nimekaa naye miaka 9, akaniambia njoo upumzike. Sasa tayari iko likizo. Nikamwambia John, sasa mwezi wa 12 natakiwa twende kwa bibi wapi? Morogoro. Sasa hiyo siku naenda pale, kwanza nikampigia simu shangazi, nikamwambia shangazi namhitaji John, twende kijijini likizo akamwone bibi yake. Akasema John hata nguo safi ya kuvaa hana. Nikasema nguo safi tu kidogo tu za kwenda. Akasema hana, inatakiwa uje tu uchukue nguo za mtoto ufue kwa sababu hamna hata mtu wa kumsaidia. Ukiangalia hapo John babake analala hapo. Yuko pale analala naye anaamka naye, lakini hata kuchukua nguo ya mtoto kufua inakuwa ni shida. Kweli hiyo siku nikaenda kuchukua zile nguo za John nikazifua, yani nyeupe zenye rangi nyeupe, nikaweka na dawa ya madoa ili zifanyaje, ziweze kung'aa, maanake nguo zilikuwa hazieleweki. Kweli nikazifua, nilizozifua sasa nikaanza kumsafirisha, nikamwambia tangulia, mimi nitakuja nyuma, kuna mtoto wa dada yangu alikuwa anaenda nyumbani. Sasa kilichokuja kuniumiza zaidi, nikapewa mitihani yake ya shule ile, si wanafanyaga mitihani watoto baada ya kufunga shule wanapewa mitihani ile. Napewa, naangalia zile ripoti zake, watoto 270 amekuwa mtoto wa 269. Nililia sana. Yaani John ukimwambia hata andika A alikuwa hawezi. Nilijisikia vibaya sana, nikasema imekuwaje mwanangu, mbona hujui hata kusoma? Kumbe John ilikuwa yani akirudi shule hakuna mtu wa kumtazama. Anaenda kwenye mabanda ya TV, anaweza kakaa huko hata saa 6 za usiku, hakuna mtu wa kumwambia rudi nyumbani. Kwa hiyo nikachukua uhamisho, nikaenda pale Victoria, pale Makumbusho, nikachukua uhamisho hiyo mwezi wa 12, nikasema basi mwanangu, kwa sababu mimi sijafa kama umaskini, ngoja nihangaike naye. Bora uende kijijini utakuwa na amani kuliko kuishi hapa, unaweza ukawa hata mvuta bangi. Kweli nikamchukua mwanangu nikampeleka kijijini. Nampeleka kijijini, walimu wa kijijini wanasema hii ni nini? Mbona mtoto wako haelewi, hata mwanafunzi wa chekechea anamshinda. Na kweli pale nyumbani nikamkuta mtoto wa dada yangu ni chekechea. Yule mtoto wa chekechea ndo akawa anamfundisha mwanangu kusoma. Andika A, alikuwa hawezi kuandika. Yaani nikawa nalia nikasema huyu mtoto ni nini? Lakini Mungu ni mwema. Walimu wa kijijini walijitahidi sana. Wakamfundisha John mpaka sasa hivi yuko darasa la 7, John anaelewa. Namshukuru Mungu tena hata tabia amesha, yani alikuwa ashaanza kuharibika. Mtoto ananyolewa minyoo, yani sijui nisemeje. Mtoto anaenda kwenye mabanda ya TV, amekula, amefanyaje, saa 6 za usiku mtoto anaangalia TV. Yani ilikuwa ni shida. Kwa hiyo nilikuwa nasema angeendelea kubaki hapa Dar es Salaam, sasa hivi angekuwa labda hata mtoto wa mtaani. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu, tangu kipindi hicho hakuna cha huduma wala nini wala nini. John babake mimi, mama yake mimi. Hata huyo mtoto mwingine huyo niliokuwa naye mimi, napambana nao mimi mwenyewe, ako kwa mama yangu. Hakuna cha matumizi ya wanaume, hakuna, yani wanaume wote hakuna cha matumizi wala nini. Yani ni shida, ni shida, ni shida.
Maendeleo ya John sasa.
Yakoje shuleni?
Maendeleo ya John kwa kweli namshukuru Mungu. Hata wale watoto wa dada yangu, ambaye nimewakuta nao pale, kwa sababu kuna mtoto wa dada yangu wapo darasa moja. Yaani ilikuwa ni shida sana, mwenzie anaenda anapata, lakini yeye ilikuwa ni shida. Lakini sasa hivi wanachuana. Yaani yuko vizuri. Kwa hiyo hata yani niseme yuko vizuri niseme. Kwa hiyo namuombea tu mwanangu akimaliza darasa la 7, namuombea tu aweze kufika sekondari. Mimi nitapambana kwa vyovyote ili mwanangu afanyeje, asome. Sitaki mwanangu awe kama mimi nahangaika kwenye majukumu. Mimi na miaka 38.
Sawa. Umefanya kazi kwa Wahindi miaka miwili mitatu, umefanya kazi kwa yule mama miaka 9, ukapata watoto wawili. Sasa hizi umeniambia bado unafanya kazi za ndani. Kipi kimekurudisha mpaka sasa bado unafanya kazi za ndani?
Baada ya kupata huyo sasa mwanaume mwingine, huyo wa pili, acha Baba John, nimekwambia nishapata mwanaume mwingine. Baada ya kuachana Baba John nikakaa kama miaka 5 bila mwanaume. Nikawa naendelea tunapika mama ntilie kwa watu, nafanya hizo kazi, najitegemea mwenyewe. Lakini sasa nikakaa, unajua sisi wasichana na sisi sijui mwalimu wetu niseme ni kipofu au vipi. Lakini kwa sababu ni binadamu, huwezi ukakaa mwenyewe bila mtu. Ilipofika miaka 5 nikasema ngoja yaliyopita yamepita, nitafute mtu mwingine. Kweli hiyo siku nakumbuka nimetoka hapa naelekea kijijini, nikasema mimi haijalishi nipate mwanaume kijijini, haijalishi mjini, yoyote yule, ili mradi tuanze maisha, mimi niko tayari. Kweli nakumbuka hiyo siku natoka hapa sasa naenda kijijini, nafika maeneo ya kwa dada yangu, nikakutana na mkaka. Yule mkaka tu alivyoniona akasema, ah, dada vipi, huyo ni mdogo wako? Akasema yani mdogo wako. Kweli nimempenda, nahitaji tufanye maisha. Alikuwa ni Mkuria yule kaka, lakini ametoka kwao yuko kwetu Morogoro, kwa sababu kwetu Morogoro kuna ardhi nzuri za kulima. Alikuwa anapenda kulima kilimo cha kisasa. Kwa hiyo alivyoniona akasema namuhitaji mdogo wako, mimi nifanye naye maisha. Mimi nilivyoona nikasema na mimi mwenyewe nimechoka, mimi mwenyewe huku nimezaliwa huku, kama kulima mimi hakunishindi kulima, ni mzaliwa wa huku. Kwa hiyo kama yuko tayari, mimi nimeshachoka kuhangaika kwenye kazi za watu, mama ntilie, mara mlipo 2000, mara mlipo shingapi, mimi nataka kufanyaje, kuwa na maisha yangu mimi mwenyewe. Basi tukaongea na yule kaka, kweli ikawa vizuri, na akaniambia mimi sina mwanamke lakini nina watoto. Nikamwambia haina shida, hata mimi nina mtoto wa kufikia. Kama una watoto tutasaidiana kuwalea, haina shida, kikubwa tufanye maendeleo. Kweli tukakubali. Nikamkuta yule kaka, mimi hapa tayari Dar es Salaam nimefungia chumba changu, nina kila kitu fulu, lakini nimefunga chumba changu. Nimemkuta yule kaka ni yuko zilo kabisa, analala chini, tunalala kwenye turubai. Tumeenda mashambani huko heka 2 tunalima kwa mkono, hamna trekta. Yule kaka nimemkuta hana hata pesa, lakini nikakubali, nikasemaje, haina shida, mimi nahitaji maisha ya haya, wote tuhangaike. Kweli tukalima ile shamba heka 2 kwa mikono yetu, tuka huku tunalima huku tunaweka miche ya minyanya. Kuna minyanya hii wanasema ebo ebo, hii nyanya chungu tulikuwa tumeshaanza kuotesha, ilianza kutoa matunda pale nyumbani. Ikawa ni changamoto, hata hela ya kumwambia mtu njoo tusaidie ikawa shida. Ile nyanya ebo ebo ilivyoanza kutoa matunda, mimi ikawa kazi yangu nikitoka pale jioni kama saa hizi tumeshatoka shamba, maana tangu asubuhi tunaweza tukapika ndizi ile asubuhi, ile ndizi inatupelekea mpaka jioni. Kwa hiyo mchana kuanzia asubuhi tunakula ndizi, mchana ndizi, jioni ndo tunaenda kupata nini? Ugali. Lakini ikifika ile jioni inatakiwa nichume zile nyanya nitembeze mtaani ili tupate hela ya unga. Nikawa nafanya hivyo, nikawa nafanya hivyo. Hapo tayari niko na hiyo mimba. Nikateseka kwa hiyo mwaka hiyo. Mungu akabariki ile nyanya ikakubali, nyanya maji. Yaani pale kijijini tukawa sisi, yani ndio sisi, hakuna mtu mwingine. Kila mmoja akipita pale kwenye ile shamba, yani anasema hapa tayari wamesha. Na kweli tuliwini. Tukavuna ile nyanya, tukawa tukienda sokoni lazima tukodi magari, hivi vigari hivi, vikeli, vipeleke sokoni. Na nyanya haiishi. Tunachuma hizi nyanya ebo ebo, hizi nyanya chungu, nyanya haziishi. Yani zinaivia mashambani, yani zimekuwa nyingi, yani kama ni baraka. Ndani kwetu hatuishiwi 700,000, 800,000, ukifunua tu hivi unaikuta pesa. Yani tulikuwa tuna uwezo hata wa kujenga nyumba nzuri, hata wa kununua gari, hata wa kununua sijui kitu gani. Tulikuwa tuna huo uwezo. Lakini yule mwanaume kumbe tayari tunatoka hapa mimi na yeye tayari niko na mimba, tunaenda sokoni pale. Nauza zile nyanya, niko na ujauzito. Tayari tumefunga, tunafunga mahesabu. Tukishafunga mahesabu, mimi sihesabu hela. Anatoka pale anakuambia nisubiri. Anaenda kuhesabu na yule mwanamke ambaye ameachana naye.
Mimi sijui tumeuza shilingi ngapi, sijui tumepata faida shilingi ngapi. Akitoka hapo hujui ni kiasi gani, mnarudi nyumbani mnalala. Baba Wambura, tumepata shilingi ngapi? Akwambia kwani wewe inakuhusu nini? Wewe nisikilizie, mimi ndo mwanaume, mimi naendesha. Kweli mbona hata kuhesabu hatujui? Mimi nakaa juani, inatakiwa tujue tumepata kiasi gani. Ikawa hivyo. Unaikuta 700,000 iko hapo chini, lakini asubuhi akichukua ile hela, akirudi ana 20,000, ana 50,000. Unamuuliza Baba Wambura, ile hela umeenda kufanyia nini? Akwambia mimi ni mwanaume, natafuta biashara. Na kweli nilikuwa nahangaika na huo ujauzito. Tunauza, kuna hizi pombe za Wanzuki, mimi natengeneza, Wamasai wanakuja pale wanakunywa hizo pombe. Biashara kule kwenye mashamba yamejaa mboga mboga, watu wanakuja pale nahangaika, lakini hata sentano ikawa ni shida, ikawa ni changamoto. Yani hata kuchana nywele ikawa shida, hata nguo ya kwendea kliniki ikawa shida, ikawa na dela moja, yani ikienda ni hiyo hiyo kauka ni kuvaa dela moja, yani kwa kumlazimisha. Ikaenda ikaenda ikaenda, yani ikawa ukimuuliza hivi unakula kichapo, ukimuuliza hivi unakula kichapo. Nilimwambia Baba Wambura, wewe umetoka kwenu, hapa ni Morogoro sio kwenu, lakini ushaniambia una watoto hapa tayari, kuna mimba nyingine, kuna mtoto anakuja, inatakiwa tufanye maisha ili hata watoto wako, hata mimi unaweza ukaniacha, lakini watoto wako wanajua una sehemu ya kufanyaje, wana sehemu ya kufikia. Ndo hivyo changamoto ikawa ni kupigwa, ni kupigwa. Nakumbuka hiyo tukio, siku moja alinipiga vibaya sana, tena nikiwa na ujauzito, mpaka ilinisababishia kunipeleka hospitali Morogoro, ile hospitali kubwa ya Morogoro. Nakumbuka alinipiga vibaya sana. Ukiangalia, yani ukimuuliza kitu cha maana, yani anachukulia hasira, ukimwambia hivi anachukulia, yani ukimwambia kitu kizuri inakuwa ni shida. Lakini yote kwa sababu ya wanawake wale waliokuwa nyuma ndio walikuwa wanavuruga zile akili. Basi ikaenda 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 ikaenda, mwisho wa siku kwa kweli nikashindwa yale maisha mimi na Baba Wambura. Hiyo siku nakumbuka mara ya mwisho, tukio la mwisho mpaka naondoka kwa Baba Wambura, alinipiga sana, ilikuwa saa 8 za usiku. Mpaka ilisababisha mimi nikalala kituoni, kwenda kituo cha polisi kwenda kujisalimisha, kwa sababu ningelala pale nina imani ile siku labda angeniua au angenitoa hata sikio au jicho. Ikanisababishia kuondoka kujisalimisha kwenda kulala kituo cha polisi. Lakini ile siku nakumbuka mvua ilitunyeshea sana na mtoto, lakini yule mwanaume sijui alikuwa na roho ya aina gani. Yani kwa kweli niliumia sana, na ndio maana ikanisababishia mimi mpaka leo hii nafanya kazi za ndani. Na baada ya kutoka pale, yule bosi wangu ambaye nasema nilivumilia kwake miaka 9, yule mama, Mungu tu amweke miaka mingi, kwa sababu ningefanya ujinga hata sasa hivi nisingekuwa nakaa kwake, lakini kwa sababu ya uaminifu niliokaa kwake, ndo maana yule mimi kwa hapa Dar es Salaam yule ndo mama yangu. Kwa hiyo ndo akaniita akasema, Erika njoo ukae hapa. Kweli nikaja kukaa kwake. Nilivyokuja kukaa kwake nikamwambia mama, mimi siwezi kufanya kazi za ndani, nahitaji kufanya biashara. Kweli yule mama akasema sawa, utaenda. Lakini dakika za mwisho, yani kama leo kesho yake nataka kwenda nyumbani, akatokea huyo babu ambaye nafanyia kazi sasa hivi. Kwa sababu yule babu alikuwa anakuja pale nyumbani, ni rafiki na yule bosi wangu, nilikuwa namjua tangu zamani. Sasa hiyo siku akasema, Auntie Jeni, namhitaji msichana wa kukaa kwangu kwa sababu msichana wangu ana ujauzito, hawezi kufanya zile kazi pale nyumbani, ana mtu wake, kwa hiyo anatakiwa akakae na mume wake. Na mimi nilikuwepo pale. Kwa hiyo yule mama akasema, Erika, acha kwenda kuteseka kwenye moto, nenda kakae na huyu babu atakusaidia. Na kweli tangu hiyo 2017 mwezi wa 7 ndo nimeanza kufanya kazi kwa yule babu mzee Lugu Nyamweto. 2017 mpaka sasa hivi unavyoniona ndio niko kwa yule babu naendelea kufanya hizo kazi kutokana na uaminifu niliofanya kazi za ndani kwa miaka mingi, ndio mpaka sasa hivi naendelea kufanya hizo kazi.
Unalipwa kiasi gani?
Sasa hivi namshukuru Mungu, nilianzia 100,000, lakini sasa hivi ni 150,000 ndio kiwango changu ninacholipwa.
Kwa ni sehemu ambayo umelipwa pesa nzuri kuliko sehemu zote.
Ya, hapo ni ndo mshahara wangu mkubwa kuliko sehemu zote. Yani kama nimeona kama ni ndoto sijui, yani kama ni kwa, yani kwanza hata hiyo siku anasema nakulipa 100,000 hiyo 2017 nikaona kama miujiza. Ikaenda akaniongezeshea mshahara, yani naona alafu nimshukuru kwa sababu ni mtu mwenye upendo. Kwa sababu sisi kwetu kijijini, yani tangu mimi nazaliwa hatujawahi kuishi kwenye nyumba ya bati. Ilikuwa ni ya manyasi, ni ya matope. Lakini ile 2017 wakati naingia kwa yule babu, mwezi wa 12 nyumba imebomoka. Hebu fikiria, unaingia kwa mtu ambaye hujamzoea, alafu ni nyumba ya mama yako kijijini, yupo na watoto, nyumba imebomoka na mvua, hawana sehemu ya kulala.
Nililia sana niliposikia nyumba imebomoka. Nikasema sasa hapa nitafanyaje na huyu bosi wangu ndio kwanza miezi michache itakuwaje? Kweli nikapiga magoti nikasema liwalo na liwe, kwa sababu hapa kwa huyu babu niko sehemu salama, nalala vizuri, nakula vizuri, lakini sina amani kwa sababu watoto wangu wanahangaika. Kwa hiyo hapa ni kumwambia babu tu aniweze kunikopesha pesa niweze nikajenge nyumba. Ni kweli nilimwambia babu, yule babu hajaweza kukataa. Niliona kama miujiza, yani nikaona kama muujiza. Akanipa ile hela. Kweli ile mwezi wa 12 baada ya kumwambia akasema sasa hivi ni wakati wa mvua, hata ukienda nyumbani huwezi ukajenga nyumba kwa sababu ya mvua, subiria mpaka mwezi wa pili. Kweli ilipofika mwezi wa pili mwaka 2018 nikaenda nyumbani, akanipa hela, nikanunua tofali za kuchoma, nikanunua kenchi, nikachukua bati huku, nikaenda nazo, nikajenga nyumba kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo pale kijijini wakati nimejenga ile nyumba ikawa kama muujiza sana, kwa sababu watu wengi hawajaweza kufikiria kama ningeweza kujenga ile nyumba. Basi hata mama yangu siku moja aliweza kutamka akasema, Erica huwezi kujenga nyumba mpaka naingia kaburini. Kwa hiyo ile siku ambayo najenga nyumba ikawa kama muujiza mkubwa sana. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema huyu mbona ameanza kazi sasa, kuna watu tu wanasaidiwa. Nikasema mama, watu wanapenda kutuona tukiteseka, lakini wakati ulikuwa bado. Lakini sasa hivi Mungu ni mwema, atafanya miujiza na utaona vitu vingi na usivyoviona. Kweli watoto wangu wakasema mama, tunahitaji kutazama mpira, tunahitaji TV. Nikasema hawa watoto sasa wananipa changamoto. Nikasema haina shida, kama nimeweza kujenga nyumba, TV nitanunua. Kweli nikanunua TV, nikanunua sola, nikanunua hizi betri, nikawekea pale. Kwa hiyo hata kama nyumba sio nyumba yani ni lakini wana amani na TV wanaangalia watoto wangu. Yani mama yangu aamini mpaka anaangalia anasema nakuja kuangalia hii TV. Sijaweza yani akasema sijaweza kutarajia kama ningeweza kuangalia TV. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa huyu babu niliokuwa naye, na napenda kuwasihi sana wadada wa kazi wanapofanya kazi za ndani wawe wavumilivu kwenye hizi kazi. Ukiwa mvumilivu kwenye kazi za ndani, yani hata kama bosi wako anakufanyia mambo gani, wewe mwambie mama, nimekosa, nisamee. Yaani hata kama anakufanyia maajabu ya kiasi gani, mwambie nimekosa, nisamee. Hata kama kosa ni la kwake bosi, lakini yule bosi ipo siku atakufikiria, atasema huyu mtoto ni wa aina gani, kosa ni langu, alafu na naomba msamaha. Endelea kufanya kazi kwa uaminifu. Mimi bila uaminifu nisingeletwa Kinondoni, lakini kutokana kwa uaminifu kwa yule mama ndo mpaka sasa niko kwa yule babu. Mpaka sasa hivi unaniona kidogo napendeza, sio hivi. Mimi zamani nilikuwa sishoni hata nguo, hata kusuka hivi nilikuwa sisuki, mimi nilikuwa nakata nywele kwa sababu kutokana na mshahara wangu hautoshi. Na nguo mara nyingi nguo zangu watoto wa mabosi zangu ndo walikuwa wanani, Erica chukua hiyo, mimi ndo navaa. Lakini siwezi kuchukua kitenge au kwenda dukani eti nikachukua, siwezi, hela haitoshi, nitaenda wapi? Kwa hiyo maisha yangu yalikuwa hivyo, lakini sasa hivi namshukuru Mungu, hiyo hiyo pesa yangu inasaidia watoto wangu, japokuwa sio kubwa, lakini watoto wangu wanaridhika na mimi mwenyewe nachukua chochote ninachohitaji, navaa, nasuka kutumia kazi yangu. Yeah.
Sawa, una lipi la kuambia watu wenye mitazamo ya tofauti ambao dada wa kazi wanamchukulia kwa namna fulani kama kumdharau na kumshusha hadhi? Una lipi la kuambia watu wenye mitazamo kama hiyo?
Hapo nataka kuambia, unajua nataka kwanza kuwa si sana hawa mabosi. Unapomchukua mdada wa kazi, mchukulie kama ndugu yako, kwa sababu yule ni binadamu. Kwanza mfanyakazi anavumilia vitu vingi sana. Wewe ni bosi, japokuwa unanipa mimi pesa, lakini bosi unaweza ukapata matatizo ukaumwa, lakini zile nguo zako mimi ndo nafua. Marafiki wale unaowathamini hawawezi kuja kufua nguo zako za nini za, yani tayari umeshajiarishia, lakini rafiki yako hawezi kuja kufua ile nguo. Mfanyakazi ndo anafua ile nguo, anakupikia uji, anawaogesha watoto wako, anafanya kazi zote za mle ndani. Unaona? Kwa hiyo nataka kuwaambia watu heshimu sana na wasitudharau. Sisi ni binadamu na hatupendi kupitia hii kutokana na changamoto ya wazazi na familia zetu tunakotoka. Kwa sababu hii dunia, unajua Mungu hajaweka kuwa wote matajiri. Yaani kila mmoja amewekwa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo usije ukamdharau yule mfanyakazi, yule yule utakayemdharau mfanyakazi kesho akawa mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo nataka niwaombe sana hawa mabosi wasituchukulie kama sisi watu wa aina gani. Sisi ni binadamu. Yaani tunatokea kwenye shida tofauti. Na ukiangalia wafanyakazi wengi wa ndani wa hapa Dar es Salaam ambao hatujasoma, hatuna elimu.
na changamoto za wazazi. Ndio utakuta wafanyakazi wengi tuko kwenye majumba tunateseka. Tunahitaji kuwa na majumba, tunahitaji kuwa na magari, lakini tunashindwa kutokana na uchumi tuliokuwa nao au na elimu tuliokuwa nayo. Hatuwezi kufanya vitu vikubwa kama walivyokuwa nao sisi. Kwa hiyo tunaomba sana wawe na huruma na wadada wa kazi, na wawe na yani amchukulie kama mtoto wake. Anapotoka sehemu kama kwenye masherehe, amchukue mdada wa kazi naye ajisikie. Lakini mabosi wengi utakuta mdada wa kazi amemfungia ndani, yeye anatoka na watoto wake. Mfanyakazi anafanya kazi masaa 24, hamna hata kupumzika. Jumapili haruhusiwi hata kutoka, Jumamosi haruhusiwi hata kutoka. Ukiangalia mama yuko ndani, ni siku ya Jumamosi ya kumpikia mume wake, lakini dada wa kazi anahangaika kumpikia mume wake, kumtandikia kitanda, lakini bosi yupo. Kwa hiyo wasituchukulie hivyo, kuna kazi nyingine inatakiwa hawa mabosi, hizo kazi sio zetu sisi, wanatupa majaribu. Hebu fikiria unaponiambia nikakutandikie kitanda chako na mume wako yupo, siku mbili tatu yule mwanaume ataangalia, nimemuoa mfanyakazi, nimemuoa huyu mwanamke. Ndio maana utakuta wanaume wengi wanatembea na wafanyakazi, wanaacha wale wanawake, wanaoa wafanyakazi kutokana na uvivu na unyanyasaji wa mama wa kike. Kwa hiyo nataka kuambia, unapomchukua mdada wa kazi, mchukulie kama ndugu. Kwanza unapomchukulia kama ndugu, yule mdada wa kazi hawezi kufanya ujinga, hata kwa mume wako hawezi kufanya ujinga. Lakini unapomnyanyapaa, unapomfanyia ujinga mdada wa kazi, yani yule tayari ameshajikoa, anasema lolote liwalo ni mimi nafanya. Ndio maana hata zamani kulikuwa na mauaji mengi sana. Wadada wa kazi walikuwa wanaweka hata sumu kwenye vyakula, anawafungia watoto kwenye mafriji, kwenye maoven, anafungia. Bosi anaondoka kazini, anachukua mtoto anamweka kwenye oven, anawasha umeme, anaondoka. Matukio hayo yalikuwepo kutokana na unyanyasaji. Kwa hiyo nilikuwa naomba hawa mabosi, anapomchukua mdada wa kazi amchukulie kama ni mtu, kwa sababu sisi hatupendi kufanya hizi kazi kutokana na hali za nyumbani tunazopitia, changamoto ya maisha, na tunahitaji kufanya biashara, lakini hatuna watu wa kutushika mikono tukapata hizo pesa tukafanya biashara. Ndio maana mnatuona tunahangaika kwenye majumba. Yes.
Sawa, shukrani.
Asante sana.